Daddy, mimi nimechoka.
Sasa mzee, ukichoka na huyu ni ndugu yako na wewe
Ananisumbua, sipati amani kwa hii nyumba.
hii kusumbuliwa na amani nini? Huyu mtu ukimpatia kazi, huyu mtu ukimpatia kazi atakuwa na kwake, atakuwa na kwake, hata kuja kukusumbua.
Kitu rahisi.
Nitampatia tu kazi akibadilisha tabia yake.
Atakusumbulia watu. Tabia lazima itabadilika, mzee wangu, tabia itabadilika kwa sababu nyinyi ni mandugu. Ukimpa kazi, tabia itabadilika.
Hebu muongelesha kwanza akubali makosa yake, akishakubali then
Kijana mkubwa, kijana wangu, wewe ndio mkubwa, umekubali kwamba umemkosea ndugu yako,
Kama nimemkosea, mi nimekubali makosa. Kama nimemkosea kweli mbele ya Mungu, anisamehe.
Akusamehe. Na wewe kijana wangu unamsamea ndugu yako
Daddy, hebu ngoja kwanza. Unasikia vile anasema kama amenikosea.
kama umemkosea,
Nimekubali. Nimekubali kama nimekosa. Juu sijui nilikosa wapi, but kama nimekosa, anisamehe tu.
Sawa.
Aya basi, kama ni kazi anataka afanye hivi, anitumie document zake aziscan, akisha scan anitumie kwa email.
Sasa unasikia document gani na scan na anajua sikufika hata hii shule.
Huko saa kusoma mwanangu.
Sasa document naenda kuscan nini?
Najua huyu ndugu yangu, huyu kakaako alikukataa kusoma kwa sababu yako.
Hiyo sasa ni madharau. Mimi sio mimi na scan nini? Kama unanitafutia kazi ya mkono nitafutie huko, si ati mambo na kuscan.
Alikataa kusoma kwa sababu yako. Sasa lazima umtafutie kazi yoyote ile inaweza kumsaidia.
Mimi ndio nilikuwa namwambia apigane na walimu. Si alikuwa anashinda anapigana tu na walimu.
Sikumwambia hakupigana na mwalimu. Huyu aliniambia baba, ikiwa mimi nitaendelea kusoma, ndugu yangu ataweza kusoma na ndugu yangu ni mwerevu. Angalia vile aliniambia, ndugu yangu ni mwerevu. Baba, jaribu tumsomeshe ndugu yetu, atakuja kutusaidia.
Sasa hii nilifanya makosa.
Umekubali ndugu mwanangu?
Nimekubali mzee, nimekubali daddy, nitamtafutia job.
Umekubali? Sawa. Wewe mtafutie kazi hata kama ni ya mkono, ni kazi gani, lakini hata kuondokea.
Sawa.
Sawa.
Sawa mzae.
Sawa mzee.
Utaishi vizuri na bibi yako na mtoto, hata kwa akija na furaha kabisa ukiwa ndani ya nyumba, hata atamheshimu shemegi yako.
Sawa mzae.
Okay mzee, nimeshukuru.
Baada ya kukunywa juice tukitafuta chakula ya kupika, sasa niende buchari.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.